Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Kumekucha.
Kumekucha.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, sijui wewe.
Mimi nimeamka safi kabisa na leo joto limezidi. Iringa sio ile ambayo tumeitegemea, na nafikiri kwamba ni hali ya Tanzania kwa ujumla.
Joto la baridi, joto la joto.
Joto la joto, joto la joto la baridi.
Joto la joto la baridi.
Joto la joto la baridi. Mtazamaji, ni asubuhi ya Julai 5, 2020, siku ya Jumapili, leo siku ya kumwabudu Mungu, na tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndo ambaye ametupa uzima huu. Hebu jiulize wewe ambao unatazama hivi sasa, ni wangapi ambao wametangulia mbele za haki, na kwa nini wewe umebaki? Wewe ni mzuri kuliko huyo ambaye amefariki? Ni mzuri ambaye huyo ambaye yuko hospitali? Ni kwa neema tu. Mimi naitwa Francis Godwin,
Naitwa Harriet Mola, karibu.
na leo katika kipindi cha magazeti ambayo tutakwenda kusomea magazeti kupitia mtandao wa www.matukiodaima media.co.tz. Ni magazeti kadha wa kadha ambayo yamekwisha wasili hapa, na mimi naanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo linaandika Lissu afungua pazia la urais Chadema. Lissu afungua pazia la urais Chadema, lakini kwamba wakala wake amechukua fomu, asema
Tunu ya urais
ndiye tunu ya uraisi, lakini kwamba
ndo watakwenda pia kumtafutia wadhamini wao wao.
naamini kwamba Tundu Lissu yeye ameweza kuja na kuchukua fomu kupitia wakala wake. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni ambayo inasema wanafunzi watatu wateketea bwenini. Ni habari ya kusikitisha hii, na Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amina. Lakini pia habari nyingine ni hii inayosema CCM Zanzibar yaibuka na majina matano ya wagombea urais. Na habari nyingine ni inasema mikoa miwili yakabiliwa na uhaba wa mafuta. Hili ni gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Mtanzania Elias
Nikiangazia macho Mtanzania asubuhi ya leo, fikra ya kinifu, habari kubwa iliyotawala, watano wapitishwa urais CCM Zanzibar. Kamati maalum ya CCM Zanzibar kule yapata majina matano kupeleka halmashauri kuu ya kamati kuu ile ya CCM Dodoma, yafikiri kusubiri vikao hivyo. Chadema waanza mbio za urais, Lissu awa kwanza kuchukua fomu, ambapo habari ambayo tumeiona. Na watano hao kwenye kurasa mbele Mtanzania fikra kinifu, kuna Profesa Mbarawa, kuna Hussein Mwinyi huyu dokta, kuna Khalif Hassan Omar, lakini pia kuna Shamsa Waul pamoja na Dr. Khalid ambao ndo hao
Vuai Shams Vuai nao
Vuai Shamsa au ndo hao wamechukua zile nafasi tano.
hamna hata mwanamke.
Wale wanawake wawili naona jengia kwenye nafasi tano hizi walithubutu.
Okay.
Lakini huo ni ukurasa mbele wa Mtanzania fikra ya kinifu Jumapili leo, na kuna ile picha pia wanafunzi watatu waliofariki dunia kwa moto kule Dar es Salaam Ilala, mabweni yalivyoungua kwenye shule ya Islamic.
Gazeti la Mzalendo kurasa zake za mbele, habari ambayo imepewa kipaumbele ni inasema watano Zanzibar wavuka kiunzi cha kwanza uraisi. Lakini pia habari nyingine ni inasema JPM azidi kuungwa mkono urais 2020, na mwanasiasa mkongwe Kimiti abomoa upinzani. Mwanasiasa mkongwe Kimiti abomoa upinzani.
Haya bwana, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo, watano CCM wapenya mchujo urais Zanzibar, habari ambayo imeshamiri karibu magazeti yote asubuhi ya leo. Na bweni la shule la ungua watatu wateketea moto, habari ambayo tumeona pia karibu magazeti yote. Na washiriki 88 Lindi kula kunywa korosho, wanakula na kunywa korosho, korosho bado korosho ipo baada ya soko la nje ile.
Anakula na kunywa korosho. Twende Lindi.
Lakini ukura unapenda kunywa korosho ama kula korosho?
Twende Lindi.
2000 walioingia kiharamu waondoke, aagiza Majaliwa, ni ukurasa wa mbele, na kuna habari picha pia Waziri Majaliwa kule kwa wakitoa kauli hiyo.
Na gazeti la Msema Kweli, gazeti ile la Kikristo la kila wiki, habari ambayo imepewa kipaumbele, sakata la kuwania ubunge jimbo la Kawe. Hatimaye hatima ya Askofu Gwajima ipo mikononi mwa Mungu. Ataja msimamo wake endapo atachaguliwa, atoa neno kwa chama tawala. Ni habari ambayo imepambwa na picha ya Askofu Gwajima. Lakini habari nyingine ni inasema Askofu Gamanywa azindua shule ya masomo ya unyenyekevu. Askofu Gamanywa afungua shule ya masomo ya unyenyekevu. Hiyo ni gazeti la Msema Kweli.
Jamvi la habari asubuhi ya leo, habari iliyoshika nafasi pia, ubadhilifu Chadema watakiwa kutulia kusubiri uchunguzi. TAKUKURU yasema uchaguzi hauzuii uchunguzi dhidi ya makosa jinai. Waonywa kuhusu kutotoa ushirikiano kuwa ni kinyume cha sheria, na yasema anayechunguzwa hawezi kumfundisha mchunguzi namna ya kufanya uchunguzi wake. Ni ukurasa wa mbele kabisa wa Jamvi la Habari. Mchujo urais Zanzibar wafanyika, ni watano wapatikana. Waziri mkuu wa charuka uhamiaji haramu Katavi, habari ambayo tumeona karibu magazeti yote pia. Na kipenga uchaguzi mkuu 2020 chalia na kutana na watiania wapige kura wako hapa, ni ukurasa wa mbele huu.
Gazeti la Tanzanite, habari ambazo zimepewa kipaumbele inasema jaribio la kumpindua mwenyekiti wa CCM Mara la feri. Na habari nyingine, Majaliwa aipongeza BRELA kuboresha huduma zake. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzanite. Na habari nyingine inasema CCM yapongeza serikali kwa kuimarisha uchumi. Hii ni gazeti la Tanzanite. Na gazeti la Jamvi, gazeti la Jibu, habari ambayo imepewa kipaumbele, Malawi yapata rais mhubiri wa Injili, na kuna picha hapa ya rais wa Malawi, na historia Tanzania inajengwa upya. Hili ni gazeti la Jibu. Tukienda magazeti ya michezo, gazeti la Tanzania Harriet,
Tukiangazia michezo Tanzania, fikra ya kinifu, michezo na burudani, Yanga Azam FC vitani tena, Simba nayo kusaka pointi 3 za heshima kwa Ndanda kule Mtwara. Klopp hana mpango wa mkataba mpya. Ni habari za michezo na burudani ambazo zimetawala ukurasa wa nyuma.
na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, kabla hatujaenda kukuhitimishia gazeti la Habari Leo ambalo limekwisha ingia sasa hivi katika mtandao wa Matukio Daima, Harriet.
Michezo na burudani, Habari Leo, Kimbembe.
Kabla ya michezo na burudani, kabla gazeti la Habari Leo naona alikuwa limechelewa kidogo, lakini imefika. Amesema watano CCM wa penya mchujo wa uraisi. Na habari nyingine ni 2000 walioingia kiharamu waondoke, aagiza Majaliwa. Hili la sasa, endelea na michezo kwenye gazeti la Habari Leo.
Habari Leo michezo na burudani, Kimbembe ni Yanga Azam, Tshishimbi atoa somo na Klopp wataka maini chipukizi Liverpool, na Filbert Bayi awatambie majaribio ya riadha.
Na gazeti la Mwanaspoti habari ya michezo anasema imeisha hiyo. Anakwambia imeisha hiyo. Hiyo ni gazeti la Mwanaspoti, hawana maneno mengi. Na gazeti la mimi kwangu michezo, mimi nihitimishe na hilo la Mwanaspoti, lakini pia Mwanaspoti hiyo kwamba inaandika Simba ni saluti za kutosha. Simba ni saluti za kutosha.
Wanachukua tatu za heshima, saluti za kutosha.
Yeah. Yeah. Mimi leo michezo kwenye magazeti mimi sina hamnayo kwa sababu Lipuli mambo si mambo.
Una hamu nayo? Una hamu nayo? Jana.
Lipuli imefungwa kule.
Na Mbao au Mbao sio matatizo gani hao?
Na wamesema jana ikija Yanga wanapiga, ikija Simba wanapiga.
Yaani, lakini pia Iringa United ambayo inacheza ligi daraja ya kwanza imeshinda.
Na imefunga. Aha.
Iringa United haijawahi shindwa.
Imeshinda.
Iringa United yenyewe ni kanyaga twende. Imemchapa mtu nani Njombe huko. Olesendeka imempiga 1-0. Olesendeka kwa wapi afui dafu.
Haya, hizi ni zile habari za michezo ambazo tumekuhitimisha nazo baada ya kupitia zile habari za ukurasa wa mbele katika magazeti ambayo tumekuwa nayo asubuhi ya leo katika mjadala magazetini.
Na mtazamaji, magazeti haya ukitaka zaidi kwamba ingia www.matukiodaimamedia.co.tz. Utaweza kupata magazeti haya yote na habari nyingine kemkem. www.matukiodaimamedia.co.tz. Lakini pia unaweza ukapakua application ya Matukio Daima TV katika simu yako na ukapata magazeti na habari kemkem kila wakati. Wewe umeshapakua app ya Matukio Daima, kwa hivyo unasoma ukiwa umelala.
Kabisa. Nikiwa nyumbani, habari zinanijia kila wakati. Yaani unaja tena kusema nini? Habari inapokuwa mpya tu na unajikuta umeshaipata notification na unaendelea kuwapata habari mpya zaidi.
Haya basi, tunakwambia kwamba habari wakati wote. Mtazamaji, kwamba tunakwenda kumtafuta mtia nia nafasi ya urais kule Zanzibar, na huyu tutakwenda kuongea naye, anaitwa Amir Hassan Amiri wa Chama cha Demokrasia Makini. Katika laini yetu tunaye mtiania wa nafasi ya urais kule Zanzibar.
Naam, naam.
Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Habari asubuhi nzuri, salama, vipi hali za huko?
Salama. Shikamoo Mheshimiwa Rais mtarajiwa.
Marahaba bwana, habari za majukumu?
Salama kabisa Mheshimiwa Rais.
Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tuamka salama.
Ndio.
Nashukuru tumeona siku ya leo.
Asante sana Mheshimiwa. Labda hapa ni Matukio Daima na mimi naitwa Francis Gordon, tupo na Harriet More. Labda wewe upande wa jina, watazamaji wetu wangetaka kuweza kufahamu naongea na mtiania nani huko Zanzibar, chama gani?
Mimi naitwa Ameri Hassan Ameri, niko Zanzibar, ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini.
Chama cha Demokrasia Makini.
Naam.
Na wewe pia ni mtiania wa nafasi hii ya urais. Labda tungetaka kuweza kufahamu vipaumbele vyako iwapo chama chako kitakupitisha kuwa mgombea na Wanazanzibar wakakuchagua kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Asante. Kwanza naomba niwashukuru kwa kunipigia simu kuwa mnajua majukumu yenu ya tasnia ya habari. Hilo la kwanza.
Ndio, asante sana.
Lakini la pili, nikiwa kama mtiania wa kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar, kitu cha kwanza ambacho kipo katika akili yangu ni swala zima la elimu, kwa sababu tunasema elimu ni kitu muhimu sana ili kuhakikisha kwamba maisha yote yatakuwa mazuri, kwa sababu bila elimu utakosa madaktari, bila elimu utakosa watu wa kilimo, bila elimu utakosa wakandarasi. Kwa hivyo suala la elimu ni suala mtambuka, suala ambalo hili nimesema kwamba ni lazima tuchukue juhudi zote, pamoja na kwamba elimu ipo, lakini bado elimu ya sayansi na teknolojia hii naona haiko vizuri sana. Kwa hivyo nimesema kwamba mambo ya muhimu ya kuzingatia kwanza ni suala zima la elimu, lakini ukiacha elimu tunaingia moja kwa moja katika suala zima la afya. Afya bure kwa wote. Tukisema afya bure kwa wote, kwanza ni kuhakikisha kwamba vifaa vyote vya maabara, wananchi wa Zanzibar, suala la maji, huduma hii ya maji safi na salama inapatikana bure bila kulipia.
Mheshimiwa mtarajiwa,
Tutarudi enzi zile za marehemu Karume, rais wa mwanzo wa Zanzibar, aliposema kwamba wananchi wa Zanzibar ni lazima wapatiwe huduma ya maji safi na salama bure, afya bure, elimu bure. Sasa mimi sasa nataka nivae vile viatu vya marehemu Karume kuhakikisha kwamba huduma hizi za kijamii Zanzibar zinapatikana bure. Lakini tukiacha swala hilo, naingia moja kwa moja katika sekta ya utalii. Kama unavyojua Zanzibar, pato la uchumi la Zanzibar sasa hivi lipo katika sekta ya utalii, lakini kwa bahati mbaya sekta Tanzania haiko vizuri sawa sawa. Kwa hivyo katika kitu ambacho nitakihakikisha kuhakikisha kwamba hii sekta ya utalii ni sekta mtambuka, sekta ambayo tunataka mbali ya serikali kuingiza mapato, lakini vile vile wananchi mmoja mmoja ni lazima wafaidike kupitia hii sekta ya utalii. Na watafaidika vipi? Pamoja na kwamba tunasema kwamba sisi Zanzibar tuna chuo cha utalii Zanzibar, tutawachukua wale vijana ambao hawana elimu, mfano wamefikia form 4, form 2, hata wale tunawachukua kama if kwamba wale wanafunzi wa vyuo wanapewa mikopo. Kwa hivyo na hawa wanafunzi hawa ambao hawana dira ya maendeleo ya elimu zao sasa hivi, tunawachukua tunawapeleka vyuoni. Tukishapeleka vyuoni, hawa tunawawezesha kuwasomesha, baadaye wanaajiriwa katika hizo sekta za utalii, halafu wanalipa kidogo kidogo. Hata hapo tutaona kwamba wale raia wa nchi hii ambao wamekaa mitaani bila kuwa na kazi wanapata kazi, kwa sababu Zanzibar sasa hivi 98% ni utalii na hoteli zipo, na mimi siwezi kuona kwamba hoteli zipo Zanzibar lakini wananchi wa Zanzibar hawafaidiki. Kwa hivyo katika suala hili la utalii tutahakikisha kwamba mbali ya serikali inapata mapato, lakini wananchi na wao wanafaidika, wananchi mmoja mmoja katika suala zima la utalii. Naam.
Mheshimiwa, sisi tukushukuru kwa
Vipaumbele vyenu.
vipaumbele vyako vya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar iwapo utachaguliwa. Sasa mheshimiwa, sisi tunataka kuweza kuuliza, kwani serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ipo madarakani, haya ambayo nasema hayajafanyika?
Mimi naweza kusema yamefanyika, lakini katika kiwango kile sio kile ninachokiona hiki kiko sawa sawa kwa wananchi wa Zanzibar. Elimu ipo na wamejitahidi kwa upande wao kujenga mashule. Shule nyingi zimejengwa mijini na vijijini za ghorofa, lakini sasa sisi tunataka elimu ya sayansi na teknolojia, ambayo hiyo naona bado kabisa serikali ya Mapinduzi ya CCM haiko kisawasawa, na ndio maana nikasema kwamba suala la elimu ya sayansi na teknolojia tunataka wanasayansi ambao wanaweza kuonyesha nchi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na suala la maji amejitahidi,
Okay, mheshimiwa, nikupe hongera kwa hilo. Lakini swali langu mheshimiwa,
serikali imejitahidi. Naam.
Anakusikia?
Naam.
nikupe hongera kwa hilo, lakini swali langu la msingi kwa nataka kuuliza, umetoa vipaumbele vyako vingi na ni vizuri. Unakwenda kuingia madarakani kama utachaguliwa, utapewa ridhaa. Utakwenda kuingia na fedha zako za kuanzia kutoa vitu vyote hivyo bure, ama utakwenda kukopa, ama una wadau tena wamekuahidi kuingia madarakani utalipia vitu vyote bure kujipanga?
Ni kweli kwa sababu unajua, labda nikwambie kitu kimoja, mambo yote ni mipango, kwa sababu unapo plani kinachotakiwa baadaye ni kuimplement kile ambacho umekiplani. Issue ni kwamba kuwapata mawaziri ambao wanapata mwelekeo, kwa sababu mfano hiyo tumeiona Tanzania bara, tumeona Rais Magufuli anavyoonyesha serikali, hataki masara katika serikali, hataki waziri mzembe, maanake mkurugenzi mzembe. Ukipata mkurugenzi mzembe, ukipata waziri mzembe, hayo hatufanikiwa. Kwa hivyo katika kitu ambacho nitakihakikisha ni kwamba hao mawaziri au wakurugenzi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ambao nitawateua, nahakikisha kwamba wanapata kasi ambayo mimi ninahitaji sawa sawa na kasi ya Magufuli ambayo yeye ameifanya. Na ndio maana hapo sasa utaona kwamba ndani ya serikali hakuna mfanyakazi mzembe. Unapokuwa na wafanyakazi wazembe, inkamu yake utapata mambo ya kudorora. Na hili nikasema kwamba lazima tuhakikishe uzembe ndani ya serikali haupo.
Kwa hivi wewe serikali yako itakuwa ya kama rais gani barani Afrika ama duniani?
Mimi kwa haraka haraka namchukulia mfano wa Mheshimiwa Magufuli, rais wa Tanzania. Hii ni mfano tosha, kwa sababu tumeona hapo zilizopita, utawala uliopita, utawala wa Mheshimiwa Mkapa tumeona, utawala wa Mheshimiwa Kikwete tumeona, lakini utawala wa Magufuli huu ni utawala ambao wa kupigiwa mfano, kwa sababu yeye kwanza sasa rushwa hakuna Tanzania, ubadhirifu wa mali za umma hata kama upo mdogo mdogo, lakini akikujua kama wewe unafanya ubadhirifu, basi wewe huna nafasi katika serikali yake. Kwa hivyo mbali ya kuchukua mifano kutoka bara la Ulaya, hakuna sababu ya kuchukua mifano hiyo. Mifano tunayo hapa Tanzania, maana Tanzania inajengwa na Tanzania wenyewe, na ndio maana nikasema kwamba ni mfano hai, tuchukue mfano wa Mheshimiwa Magufuli.
Sasa iwapo utachaguliwa na wewe ndio kuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Serikali yako itakuwa ya mfumo gani? Itakuwa ya chama kimoja ama utachanganya changanya?
Bahati nzuri serikali ya Zanzibar kuna ule umoja wa serikali ya kitaifa, na mimi katika swala ambalo nitalifanya ni kuhakikisha kwamba serikali ya Zanzibar inakuwa serikali ya umoja wa kitaifa kama ambavyo wananchi wa Zanzibar waliipa ridhaa serikali hiyo. Kwa hivyo tutatizama vyama vyote, tutashirikisha ndani ya serikali ili kuunda serikali nzuri, serikali makini ambayo watu wote, viongozi wote hawa wanahudumia wananchi wa Zanzibar, kwa sababu mwisho wa habari tunazungumza kwamba mama Zanzibar, mama Zanzibar, mama Tanzania.
Na katika serikali yako unategemea kama utakuwa rais utawachukua viongozi wangapi kutoka CCM, ACT Wazalendo, CUF, Chadema na vyama vingine?
Ukweli ni kwamba pamoja na kwamba Mungu akijalia wananchi wakinipa ridhaa, lakini lazima pia tutakaa katika mashauriano, kwa sababu pamoja na kwamba mimi nitakuwa rais wakati huo Mungu akijalia, lakini siwezi kutoa mamlaka ya kuamua kila kitu kwa mimi mwenyewe kama mimi. Tutakaa, tutashauriana ili kupata uongozi bora. Kwa hivyo kwa haraka haraka siwezi nikakujibu kwamba watu wangapi nitawachukua huku na huku, lakini tutatizama katiba tunayo, tunazo kanuni. Kwa hivyo tutatizama, lakini ili mradi kuona kwamba ile serikali ya umoja wa kitaifa ina apply katika nafasi yake.
Tumeona bara kwamba kuna mchakato wa vyama kuweza kuunganisha nguvu kuwa chama kimoja. Labda kwako wewe haufikiri kwamba muweze kuungana ili muwe na nguvu ya kuweza kuwa na serikali moja kwa hali hiyo ambayo unataka kuweza kuunda serikali ya umoja?
Umoja Mataifa.
Bahati nzuri Zanzibar kama Zanzibar, serikali ya umoja wa kitaifa ipo katika katiba, ni tofauti na wenzetu bara. Sasa issue ni kwa ya kuunda umoja, mfano umoja wa vyama, hii haiko vizuri sawasawa, kwa sababu lazima kuna kanuni na sheria za vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa inasema kwamba kabla hamjaungana vyama ni lazima mpeleke notisi miezi 3, ni lazima mkubaliane, mpeleke mikataba ile ambayo mmekubaliana na msajili wa vyama vya siasa aone muungano wenu ukoje, mikataba yenu ikoje, alafu kila chama kinatakiwa kufanya mkutano mkuu ambao wananchi wake lazima waridhie. Sasa kwa suala hili la kuungana bado tumechelewa, kwa sasa tumechelewa, lakini tukienda katika serikali moja kwa moja, katika serikali kama rais ana nafasi 10 za wawakilishi wa kuteuliwa. Kwa hivyo katika nafasi 10 utaangalia sasa ni nani ambaye anatufaa ndani ya serikali, kwa sababu issue ni kwamba kumweka mtu ambaye mtendaji. Hiyo ndio swala zima ambalo tunalitazama. Lakini katika swala mfano la wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, unaweza pia ukachukua chama chochote kile ambacho unaona kama huyu sasa atafanya kazi na atapata ilani ya chama cha demokrasia makini.
Sasa mheshimiwa, kwamba unaposema kwamba mmechelewa miezi mitatu na ni taratibu za kuweza kuungana zinataka hivyo, kwani huu uchaguzi umekuja kwa dharura?
Uchaguzi haujaja kwa dharura, hilo la kwanza. Lakini la pili, ishu ya kuungana unajua pia ina matatizo yake, kwa sababu tukisema kwamba tuungane hata tungekuwa mwaka mmoja, unayeungana naye lazima kwanza msome tabia. Nimeona mifano hai, uchaguzi uliopita kulikuwa kuna Ukawa, wakagawana mpaka majimbo, matokeo yake mpaka ndani ya majimbo wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Mfano kama Zanzibar hapa, tuchukulie bana, mimi nataka jimbo la Kwahani, lakini chama X jimbo la Kwahani inataka bana, mimi nataka niweke jimbo la Kwahani. Matokeo yake sasa ule umoja wenu ambao mmeupanga usiweke mgombea wewe, wacha niweke mimi demokrasia makini. Hata na yeye chama X na yeye anasema mimi hapo na wafuasi wengi, lakini kumbe anasahau kama miongoni mwa mambo ambayo mmekubaliana ni swala zima hapa, kwa mfano kuachana majimbo. Sasa na hii nimeiona mfano hai iliyotokezea uchaguzi uliopita kwamba wale walioungana wamefika wakati kutokukubaliana baada ya kukubaliana, na hii nikaona ndani ya mwaka mmoja kuungana ndani ya miezi 3 miezi 6 haina tija, kwa sababu kwa vyovyote vile mtakuwa hamko pamoja kwa yale mliokubaliana.
Mheshimiwa, sisi tukushukuru sana kwa kuweza kuongea nasi asubuhi Matukio Daima na kuweza kueleza vipaumbele vyako. Sisi tunakutakia kila la heri katika safari hiyo. Tutakuja kukuhoji mara baada ya kuwa Ikulu au utatupigia simu uweze kuongea na sisi ukiwa Ikulu.
Naam. Asante sana, mimi pia niwashukuru sana asubuhi ya leo Na labda nikwambieni tu katika mambo ambayo nitaweka kipaumbele ni moja ni waandishi wa habari.
Mm. Mm.
Waandishi wa habari mtakuwa na special package ambayo mtakuwa huru katika tasnia yenu ya habari.
Ndiyo.
Itakuwa ni upande wa Zanzibar.
Hilo nakuhakikisheni kwamba waandishi wa habari watakuwa huru kama katiba ya nchi inavyosema.
Na mheshimiwa, labda kabla hatujaondoka, kwamba Matukio Daima hii ambayo tunazungumza hivi sasa kwamba huko Zanzibar tumeweza kupata tuzo tatu za umahiri wa habari za kupinga ukatili na UNICEF. Labda dakika moja tu, wewe umejisikiaje kwamba Matukio Daima hii unayozungumza kuwa mabingwa kupitia mwandishi wetu Thabiti Madai kuweza kushinda tuzo tatu?
Labda kwanza mimi ni washukuru Matukio Daima, lakini pia nimshukuru kijana Thabiti.
Mm. Mm.
Kwa kweli anafanya kazi nzuri ya kwanza kama kijana, na mimi ningependa wale wote waandishi wa habari vijana waige mfano wa Thabiti.
Mm. Mm. Mm.
Bahati nzuri nimempa hongera baada ya kuona hii taarifa kwenye mtandao.
Mm.
Ni haki yake kupata ile tuzo, na nilimuomba mimi sasa aendelee kufanya juhudi, asibweteke kwamba nimepata tuzo leo, aendelee kufanya juhudi mbali ya Tanzania au Afrika, aendelee kufanya juhudi mpaka duniani.
Mm. Mm. Mm.
Na Mwenyezi Mungu awajalie nyote wenyewe mnaomlea Thabiti, muendelee kumlea Thabiti na muendelee kuwalea wale hasa vijana, waandishi habari vijana.
Mm. Mm.
Hongereni sana.
Asante sana mheshimiwa, tukushukuru sana kwa niaba ya Matukio Daima Media. Ni mmoja kati ya watiania wa nafasi ya juu ambao umeweza kutupigia simu na kuweza kuzungumza nasi.
Nashukuru sana. Asante sana, nashukuru. Na mimi na matarajio yangu kwamba tutakuwa tuko pamoja katika mwanzo wa harakati za kampeni mpaka mwisho wa kutangaza matokeo.
Asante sana mheshimiwa. Labda kwa faida ya mtazamaji ambaye anaingia sasa, labda ungerudia tena kujitambulisha.
Kwa majina mimi naitwa Ameri Hassan Ameri, ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini na pia vile vile ni mtiania wa kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar.
Asante sana, umemaliza mheshimiwa.
Asante, nashukuru.
Asante.
Waandishi watakuwa huru, lakini upande wa Zanzibar, maana atakuwa rais wa Zanzibar.
Sasa akiwa upande wa Zanzibar na sisi tutafaidi kwa sababu akiwa upande wa Zanzibar, Zanzibar si tayari nani tupo Madai, Thabit Madai yupo.
Mtania Zanzibar. Madai yupo. Kwa hiyo Madai atakuwa huru zaidi.
Sasa wewe utaenda Zanzibar pia, utaenda Zanzibar. Lakini mimi nimefurahi sana vipaumbele vyake. Anasema yeye hawezi kuungana kwa sababu mnaweza mkaungana, kumbe jimbo hilo ambao mnaungana mwingine ndio ambako anakubalika zaidi.
Lakini pia sheria mpya ya siasa kwa sasa nataka miezi 3 kabla ya kuanza utume barua afu iridhiwe.
Sasa lakini si wangetuma mapema? Uchaguzi mbona ulianza muda mrefu?
Kila mtu anataka uongozi, na ndio maana tuna vyama vya siasa.
Yaani huu uchaguzi huu ulianza muda mrefu, kwa hivyo kwamba angeweza kujiandaa mapema. Sema sasa hiyo hali ya kutoaminiana.
Ndio maana akasema kila mtu anataka nafasi na anataka uongozi, anataka ruzuku kubwa, ndio maana kaanzisha chama cha siasa.
Kwa hiyo mimi nafikiri uende Zanzibar.
Hamna tatizo.
Mtazamaji, tuwashukuru sana wadau ambao mmekuwa mkitufuatilia, lakini pia asante sana Mount Villa.
Royal. Yeah.
Mount Royal Villa ni hoteli ya kisasa.
Hotel sasa kabisa.
Yaani ukiingia pale Mount Royal Villa, yani ukilala utamani tena kuweza kuamka. Na ni hoteli pekee ambayo ina swimming pool.
Kwa Iringa.
Ni hoteli pekee ambayo hamlali, yani kwamba vyumba vyake, vyumba vyote kwamba ni standard na vyumba vyote ni vya kisasa. Ni hoteli kama hii nilishawahi kuiona Zanzibar kule. Hoteli kama hii nilishaiona pale Uganda, na hoteli kama hii nimelala pale Nairobi wakati wa uchaguzi mkuu. Na hii hoteli ya Mount Royal Villa ni hoteli ambayo nzuri sana. Ushafika pale kuweza kupata msosi nini?
Ya, hoteli ya Mount Royal ambayo inapatikana Gangilonga, hapa Iringa, iko Gangilonga, Iringa. Na kwanza tu tukianzia Gangilonga ni eneo la kipekee ambalo unapata view nzuri kwa Gangilonga, view nzuri ya Iringa. Unaona Iringa katika muonekano wake wa uhalisia, mabonde, ile miinuko yake, yaani kila kitu unakiona kwa uhalisia. Namba moja ambayo ukiwa pale Mount Royal, pale juu ghorofani utaona Iringa nzima katika uhalisia wake. Usiku utaona zile taa zinavyowaka na vitu vingine kama hivyo kwa uzuri. Lakini pia pale Mount Royal utapata chakula cha kisasa, ni chakula kizuri. Kuna upishi wa kisasa ambao anapika vyakula vya kila aina.
Yeah.
Tuna package za kila aina kwenye vyakula.
Utaja chakula hapo nchani imeanza kumi. Mtazamaji wapigie 07 0738 119 555 07 35 38 alafu 119 555.
Utapata huduma zote.
Hawa ni Mount Royal Villa.
Pia wanakusafirisha, wanakupokea stendi na gari mpaka hotelini.
Na asubuhi usio nataja vyakula.
Vyakula.
Mimi nimeamka na njaa. Njaa inauma kweli kweli. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Gori.
Naitwa Harriet Mola, shukrani kwa kuwa na sisi.
Asante sana mpiga picha yetu Mudi.
Mood Bill.
Bwana huyu Zanzibar kuna mfaa wewe.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.